Mwandishi na msimulizi wako ni mimi Samuel Vianga. Karibu katika simulizi ya Malkia wa Kitandililo, ikiwa hii ni sehemu ya 6. Na hii ni Mkongo Mastory. Sikitu hakuweza kumtoa Jonathan akilini mwake. Kila mtizamo wa haraka waliobadilishana, kila mazungumzo ya siri walioshiriki yaliendelea kuzunguka kichwani mwake kama wimbo wa faragha. Alijikuta akiwa katikati ya mvutano wa mapenzi aliyokuwa nayo kwake na ukweli mchungu kwamba uhusiano wao ulikuwa mgumu zaidi kuliko alivyowahi kufikiria. Jioni moja ambayo ilikuwa ni siku ndefu sana, baada ya siku ndefu ambayo ilisheheni majukumu ya kifalme na mazungumzo ya faragha na wakuu wa mji, Sikitu alijikuta akitembea ndani ya kasri, akivutwa kuelekea jiko la kifalme. Ilikuwa sehemu aliyoitafuta mara kwa mara, maana ilikuwa ni kimbilio lake, mbali na sheria ngumu za maisha ya mfalme ya kifalme. Pia hapo ndipo Luma, mpishi wa kifalme, alifanya kazi zake. Sauti yake yenye utulivu na uwepo wake wa hekima daima vilimpa Sikitu hisia ya usalama. Luma alikuwa zaidi ya mpishi, alikuwa mlezi wa Sikitu tangu alipokuwa mdogo. Katika hali ya ukimya wake wa busara, alimuhifadhi, akimpa faraja na msaada ambao baba yake Mfalme Mgimba hakuwa na muda wa kumpa kwa miaka mingi. Sikitu alimwamini sana Luma kwa mawazo yake, ndio maana aliweza kumshirikisha changamoto zake, ingawa hakuwahi kabisa kufungua moyo wake kwake mpaka usiku huo. Alipoingia jikoni, Luma aligeuka kutoka kwenye kazi yake ambapo alikuwa akipika, uso wake wenye mikunjo uking'aa kwa tabasamu la joto. Haha, binti mfalme Sikitu, alimsalimia kwa sauti yake nzito. Kamwene, akamwambia Kamwene mnoge, akasema mnoge yuve ale. Sikutarajia kukuona usiku huu. Kuna nini kinakusumbua mwanangu? Yule mzee aliuliza. Sikitu alisita kwa muda, kisha akatembea hadi pale Luma alipokuwa akitayarisha sufuria ya mchuzi. Harufu ilijaa katika kile chumba. Luma, mzee wangu, ninahitaji kuzungumza na wewe, alisema kwa sauti ya chini, akiwa na mshawasha wa dharura kuhusu Jonathan. Luma aliinua nyusi zake, uso wake ukibadilika na kuwa makini, kutamani kusikia kitu gani ambacho binti wa mfalme leo amekuja kuzungumza na yeye. Ni yule daktari kutoka kijijini? Kutoka kule mjini? Sawa, nimezoea sana kwa kijijini hadi nasahau. Amefanya nini binti yangu? Anakusumbua binti mfalme? Hebu niambie basi. Sikitu aliketi katika meza ya mbao iliyozeeka, meza ambayo ilikuwa imekaa kwa muda mrefu, mikono yake ikikunja pamoja kwenye mapaja yake. Aliangalia chini akitafuta maneno sahihi ya kusema. Sio kwamba amenisumbua Luma, ni mimi. Mimi nampenda sana Jonathan. Mimi nampenda. Mimi nampenda sana Jonathan. Sikitu aliongea kwa sauti ya kunong'ona, kana kwamba kusema wazi kungeifanya hisia hiyo kuwa halisi zaidi. Luma akabaki kimya kwa muda, akimtizama kwa macho yalionekana kupenya ukuta aliyoujenga moyoni mwake. Kisha ikawa aueni ndefu alipozungumza. Niliogopa siku hii itafika. Sikitu alinyanyua macho yake haraka, akishangazwa na uzito wa sauti yake. Luma, unajua kitu chochote kuhusiana na Jonathan? Mzee huyo aliweka chini kijiko chake taratibu na kuketi mbele ya Sikitu. Aliinama kidogo, sauti yake ikishuka kuwa karibu na mnong'ono. Kuna jambo unapaswa kujua kuhusu Jonathan, binti mfalme. Jambo ambalo nilipaswa kukuambia kitambo, lakini niliogopa kwamba ukweli huu ungeweza kukutesa. Ninatamani sana nitue moyo wangu kwa kukuambia kitu hichi. Nimekuwa nikivumilia kwa muda mrefu, lakini sasa ninaona ni wakati sahihi wa wewe kujua kile ambacho nilitamani sana binti yangu, binti ya mfalme, kukuambia. Wewe umekuwa rafiki yangu mzuri tangu ulipokuwa mdogo. Moyo wako umeniamini, moyo wako umekuwa ukitumaini vitu vingi vizuri kutoka kwangu. Na mimi niliahidi kamwe kwamba sitakusaliti wala sitakukuangusha wala sitakukuficha vile ambavyo napaswa niweze kukufahamisha. Moyo wa Sikitu ulianza kupiga kwa kasi, uzito wa maneno ya Luma ukizama ndani yake kabla hata hajayasikia yote ambayo Luma alikuwa anataka kusema. Ni jambo gani?
Ni ukweli gani huo? Naomba niambie Luma. Luma alivuta pumzi ndefu, uso wake wenye mikunjo ukijaa huzuni. Mama yake Jonathan alikuwa sehemu ya wanakijiji wa Kitandililo hapo zamani. Alikuwa ni mwanamke mrembo sana, mwenye nguvu na huruma, na alimpenda sana baba yako. Lakini Mfalme Mgimba katika ukatili wake alimfanyia uovu ambao hakuna mtu anayepaswa kuvumilia. Mama yake Jonathan alikuwa ni mwanamke wa heshima, mwenye moyo wa simba, moyo wa ujasiri. Lakini baba yako mfalme alimfanyia usaliti wa hali mbaya zaidi. Macho ya Sikitu yalipanuka, masikio yake yalitanuka kusikiliza, huku mawazo yake yakifurika na mshangao. Unamaanisha nini? Baba yangu alimfanyia nini mama yake na Jonathan? Niambie Luma, baba yangu alifanya nini? Luma aliangalia chini kwa huzuni, sauti yake ikiwa nzito na yenye majuto. Usitake sana nianze kujutia kwa nini nakwambia, mbona nakwambia. Miaka mingi iliyopita, kabla hata hujazaliwa, baba yako alimnyanyasa sana mama yake na Jonathan. Alimuona kama ushindi wa tamaa yake, sio kama mwanamke mwenye thamani. Baba yako alimbaka mama yake na Jonathan. Na alipothubutu kusema ukweli, akitaka haki, akitaka kwamba jamii iweze kuona kwamba baba yako ni mkatili, baba yako alimshtaki kwa uongo na kumfukuza kijijini. Alifukuzwa bila kitu chochote, akilazimika kuanza maisha upya mafichoni. Mama yake Jonathan alikuwa ni mjamzito wakati huo, mjamzito wa Jonathan. Sikitu alihisi pumzi yake ikikatika, maneno ya Luma yakining'inia hewani kama ukungu mzito. Mama yake Jonathan, unamaanisha ndio ambaye alifanyiwa haya yote na baba yangu? Hapana, siwezi kuamini Luma, siwezi kuamini, aliuliza kwa sauti iliyovunjika, mwili wake ukitetemeka kwa mshtuko. Luma alitikisa kichwa taratibu, macho yake yakiwa na huzuni kuu. Ndiyo, mama yake Jonathan hakurudi Kitandililo tena. Hakuwahi kurudi, na aliapa kabisa kwamba sitaweza kurudi katika kijiji hichi ambacho mfalme wake amenifanyia ukatili mkubwa wa namna hii. Alimlea kwa siri mbali na mikono ya baba yako, lakini hakuwahi kusahau kilichofanyika. Hangeweza. Na sasa Jonathan amekuja kutafuta majibu. Hajui ukweli wote kuhusu maisha ya mama yake. Anachojua ni kwamba anatafuta familia iliyomtelekeza mama yake. Ghafla vipande vya fumbo vilianza kujikunja akilini mwa Sikitu. Mama wa Jonathan, mwanamke aliyedhulumiwa na baba yake, mwanamke ambaye alibakwa na baba yake, ndiye aliyemzaa yule mwanamume aliyempenda kwa moyo wake wote. Ilikuwa kejeli ya kikatili. Sikitu alifungwa kwa Jonathan. Moyo wake ulikuwa umeungamanishwa na moyo wa Jonathan, si tu kwa upendo, bali pia kwa dhambi za baba yake, dhambi zilizowagusa wote wawili bila wao kujua. Yaani ina maana kwamba matukio ya kikatili ya baba yake na Sikitu kumbaka mama yake na Jonathan pia yaliwaunganisha watu hao wawili ambao walikuwa na mapenzi na wenye upendo wa dhati. I say hichi kitu kilimtesa sana Sikitu. Machozi yalijaa machoni mwa Sikitu alipomtazama Luma, moyo wake ukivunjika kwa ajili ya Jonathan na kwa ajili ya mama yake na Jonathan na kwa ajili yake yeye mwenyewe. Nifanye nini Luma? Nifanye nini? What can I do? Nawezaje kumpenda wakati nimefungwa na makosa ya baba yangu? Hata nielewa kweli Jonathan kwamba mimi nampenda wakati baba yangu alimfanyia mama yake ukatili. Nawezaje kumwangalia usoni sasa baada ya kujua ukweli huu? Nawezaje mimi? Luma aliweka mkono wake kwa upole, alimshika Sikitu. Fanya kile ambacho moyo wako unakuambia binti yangu. Fanya kile ambacho moyo wako unakuambia Sikitu. Nimekufundisha mambo mengi tangu uko mtoto. Mapenzi mara zote sio malaini. Mapenzi mara zote sio ya haki. Lakini nguvu ya mapenzi ndio nguvu pekee inayoweza kuponya vidonda ikiwa utairuhusu. Lazima uamue kama utamkimbia kwa sababu ya yaliyopita ama kama utasimama naye na kukabiliana na yote ambayo atakuja ikiwa kwamba unampenda. Lakini ni lazima uwe mwangalifu binti mfalme.
Ukweli una uwezo wa kubadilisha kila kitu. Mimi ni mmojawapo kati ya watu ambao wanakuamini sana Sikitu, kwamba wewe una uwezo wa kufanya mambo makubwa na una uwezo wa kubadilisha kila kitu. Sikitu alikaa kimya, akili yake ikizunguka kutokana na uzito wa yale ambayo aliyasikia kutoka kwa Luma. Upendo wake kwa Jonathan sasa ulionekana kuwa kama uzi mwembamba ambao ulikuwa uko jirani kabisa kukatika, uliofumwa kwenye kitambaa cha maumivu na usaliti. Matendo ya baba yake yalitanda kama kivuli kirefu juu ya kila kitu, na sasa alikumbwa katikati, akivutwa kati ya mwanamume aliyempenda na baba yake ambaye alidhulumu moyo wake, lakini pia na kudhulumu moyo wa mama mkwe wake, lakini pia na kudhulumu moyo wa mwanamume ambaye alikuwa akimpenda. Lakini jambo moja lilikuwa dhahiri: ukweli haukuweza kupuuzwa tena. Sikitu alijua kwamba safari yake mbele ingekuwa ngumu, iliyojawa hatari na maamuzi magumu. Lakini pia alijua kuwa moyo wake, iwe kwa maumivu, iwe kwa furaha, iwe mvua, iwe jua, katika hali zote moyo wake ulikuwa na Jonathan, na angefanya kila awezalo kuulinda upendo huo bila kujali gharama yoyote. Unapenda kujua kilitokea kitu gani? Unatamani kujua kilichoendelea? Kama ni mgeni basi subscribe hapo chini, bonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe. Lakini pia unaweza kulike, unaweza kushare simulizi hii kwa watu wengi zaidi ili waweze kupata simulizi hii. Naomba nikuendelezee basi kwa kuwa uko pamoja na mimi na unatamani kujua kitu gani ambacho kiliendelea. Lakini bonyeza kitufe cha subscribe na kulike kwa muda huu. Mwangaza wa mwezi ulipenya kupitia mapazia mazito ya chumba cha Sikitu, ukitupa vivuli virefu kwenye kuta. Alikaa pembeni mwa kitanda chake, mikono yake ikitetemeka aliposhika kijitabu kidogo kilichofunikwa kwa ngozi. Kurasa zake zilikuwa za kale, zikiwa na rangi ya manjano iliyosababishwa na muda mrefu kupita, na maandishi mepesi ya mama yake. Malkia aliandika hichi kijitabu. Kijitabu hichi kilikuwa miongoni mwa vitu alivyovikuta vimefichwa chini ya ubao wa sakafu uliolegea kwenye chumba cha mama yake, kikiwa kimehifadhiwa kana kwamba kilikuwa cha siri za ufalme mzima. He. Kivumbi leo. Alijua ilikuwa ni hatari sana kukisoma, kwamba yaliyomo yangeweza kubomoa kila imani aliyokuwa nayo kuhusu familia yake, baba yake na mustakabali wake yeye mwenyewe. Lakini udadisi ulimzidi sana, na sasa alipoketi pale, uzito walichokigundua ulimkalia kama jua uzito. Maneno kwenye kurasa yalifichua ukweli uliofichwa. Ilikuwa sauti ya mama yake yenye utulivu lakini iliyojaa huzuni, ikisimulia matukio ambayo Sikitu hangeweza kuwazuia hata kwenye ndoto kuwaza. Sikitu hangeweza kuyawaza hata kwenye ndoto mbaya zaidi. Kijitabu kilielezea ukatili wa Mfalme Mgimba, uharibifu aliofanya kwa mama yake na Jonathan na familia yake. Malkia alikuwa ameandika kitabu kile kwa maelezo ya uchungu, jinsi siku moja mume wake alivyorejea kutoka safari yake katika kijiji jirani. Akiwa na hasira na msisimko, alimweleza Malkia kuwa alikuwa amechukua alichotaka kutoka kwa mwanamke aliyethubutu kumpinga. Mwanamke ambaye kosa lake pekee lilikuwa ni uzuri wake na nguvu yake ya kusimama kidete. Moyo wa Sikitu ulijaa maumivu aliposoma kila kurasa, maana aliona mambo mengi kuhusu mshangao wa mama yake, jitihada zake za kumlinda mwanamke aliyekuwa amejeruhiwa na matendo ya mfalme, lakini pia Malkia hakuwa na uwezo wa kumzuia. Kijitabu kiliendelea kufichua ukweli wa kutisha kuwa Mfalme Mgimba hakuwa tu amedhulumu watu wengi katika ile jamii, lakini pia hakuwa tu amemdhulumu mama yake na Jonathan, bali pia alimfukuza kutoka Kitandililo. Imagine, unamfukuza mtu kutoka katika mazingira yake, kutoka katika maisha yake na kutoka katika watu wake, akimtupa uhamishoni kwenye nchi ya mbali. Malkia alijitahidi bila mafanikio kutafuta njia za kumrudisha mwanamke huyo, lakini kiburi cha mfalme na hisia zake za ukuu zilizuia maridhiano yoyote. Baba yake Sikitu, kwa ukatili wake usio na huruma, hakuwa ameharibu tu maisha ya mama yake Jonathan, lakini pia maisha ya mtoto wake ambaye alikuwa hajazaliwa, yaani Daktari Jonathan. Sikitu alipendelea kusoma zaidi, lakini hisia za hofu zilijaa ndani ya kifua chake. Alijua kwamba utawala wa baba yake ulikuwa ni utawala mgumu, wenye mabavu, lakini hakuwahi kuelewa kiwango cha ukatili wake. Alikuwa amesikia simulizi za adhabu kali kwa wale ambao walimkosea baba yake. Usiku wa kimya wa hofu ulitanda ikulu, lakini haya yalikuwa zaidi ya alivyoweza kufikiria. Baba yake alikuwa ameiba mustakabali wa mwanamke asiyekuwa na hatia, lakini pia aliiba mustakabali wa mtoto wa yule mwanamke, na yote aliyafanya kwa ajili ya kiburi chake. Ufunuo huu ulimtikisa hadi kwenye msingi wa nafsi yake, kwenye kilindi cha moyo wake, ndani kabisa ya kurasa za upendo wake. Unajua, Sikitu alikuwa ni binti mtiifu, aliyefuata sheria, aliyelinda jina la familia, lakini sasa ukweli ukiwa mbele yake, kila kitu kilihisi kuwa tofauti. Hangeweza tena kusimama na baba yake, si baada ya kujua ukubwa wa dhambi zake. Na bado kulikuwa na Jonathan, mapenzi yake, mwanamume aliyempenda kwa kina kuliko alivyodhani, ambaye maisha yake yalikuwa matokeo ya ukatili huo huo. Sikitu alifunga kile kijitabu kwa mguso laini, macho yake yakiwa yamejaa machozi. Upendo wake kwa Jonathan sasa ulikuwa kama wavu uliojaa mkanganyiko wa hisia. Alikuwa na uhakika wa hisia zake, amini kuwa mapenzi yao yalikuwa safi. It was so pure, kuwa walikusudia kuwa pamoja na walikusudiwa kuwa pamoja. Lakini sasa uzito wa matendo ya baba yake ulitanda juu yao kama wingu zito. Alisimama akitembea dirishani na kutazama kijiji. Milima ya Kitandililo mjini Makambako iliyoangazwa na mwanga wa mwezi ilionekana kuwa tulivu, bila kuguswa na maumivu na usaliti uliokuwa umejificha chini ya uso wake. Sikitu alitamani apate njia ya kufuta yaliyopita. Alitamani kuerase the past, kufuta kabisa mambo ambayo yalipita, kubadilisha mwelekeo wa matukio yaliyomfikisha hapa. Lakini alijua kuwa yaliyopita yalikuwa yamepita, hayawezi kubadilishwa. Ukweli ulikuwa umefichuliwa na hangeweza kuufumbia macho. Moyo wake ulimwonea huruma Jonathan. Alikuwa anampenda kwa dhati ya moyo, kama mwanamke aliyekuwa ametumia maisha yake kwenye vivuli, akitamani mtu ambaye angemuona jinsi alivyo kweli. Lakini sasa akijua ukweli wa historia yao, alijiuliza ikiwa mapenzi yaliyokuwa yameandikwa mwisho tangu mwanzo, je, wangeweza kushinda dhambi za baba yake? Je, angeweza kweli kuwa na Jonathan? Akijua kuwa uhusiano wao ulikuwa umejengwa juu ya majeraha mengi ya zamani. Ukweli wa matendo ya baba yake uliilemea roho ya Sikitu na moyo wake ukiwa mzito kabisa, kama vile amefungiwa gunia la mawe mazito, ama amewekewa gunia la misumari, angali kichwa chake kina upara. Lakini haikuwa tu ukatili wa baba yake aliyopaswa kuukabili, ilikuwa pia ni moyo wake mwenyewe. Hakuwa tena binti wa kifalme aliyekuwa ameishi kwenye hali ya faraja na ulinzi wa kifalme. Alikuwa mwanamke aliyegawanyika kati ya mapenzi yake kwa Jonathan na urithi wa kikatili wa familia yake. Sikitu alitumia usiku mzima akizunguka ndani ya chumba chake, mawazo yake yakikimbia bila majibu rahisi. Kadri alivyozama ndani ya siri ya mama yake Jonathan na dhambi za baba yake, ndivyo alivyozidi kugundua jinsi hatima zao zilivyokuwa zimefungana na jinsi ama kwa namna ambayo isingekuwa ina uwezo wa kuepukika. Mapenzi yake kwa Jonathan yalikuwa yamefungua macho yake kwa dunia ambayo hakuwa amewahi kuifahamu, dunia ya udhalimu, usaliti na maumivu. Lakini pia yalikuwa amefungua moyo wake kwa uwezekano wa kitu kingine ambacho kilivuka mipaka ya kasri na matarajio magumu ya kifalme. Kwa mara ya kwanza maishani mwake, Sikitu alielewa kuwa mapenzi hayakuwa hadithi ya kufurahisha ama njia rahisi ya kuepuka hali halisi. Lakini mapenzi yalikuwa ni nguvu iliyoweza kuponya. Mapenzi ilikuwa ni nguvu iliyoweza kuharibu. Lakini mapenzi ilikuwa ni nguvu ambayo iliweza kubadilisha historia. Jua lilipoanza kuchomoza likimwaga mwanga wake wa dhahabu juu ya milima ya Kitandililo mjini Makambako, Sikitu alifanya uamuzi. Angeukabili ukweli, angekabiliana na baba yake na historia ya Jonathan bila kujali gharama yoyote ile. Hangeweza tena kuishi kwenye vivuli vya dhambi ya familia yake, na hangeweza tena kuficha mapenzi yake kwa Jonathan. Na hata hivyo yalikuwa ni magumu kufichika. Penzi kikohozi kulificha kama uliwezi. Yaliyopita yalikuwa mzigo mzito, lakini kwa Sikitu alijua kuwa ilikuwa wakati wa kujikomboa.
Ilikuwa wakati wa kutengeneza njia yake mwenyewe. Ilikuwa ni wakati wa yeye kuweza kuamua mustakabali wake mwenyewe na kupigania mapenzi aliyoyapata kwa Jonathan, hata kama ilimaanisha kwenda kinyume na ufalme uliokuwa dunia yake. Ukweli ulikuwa umefichuliwa na sasa Sikitu ilimbidi kuukabili bila kujali matokeo aina yoyote yale. Unatamani niendelee? Nikujuze kwamba kitu gani ambacho kilitokea? Usiache kulike basi na kusubscribe pamoja na kushare na watu wengine. Na hii ni Mkongo Mastories, nami ni msimulizi wako Samuel Vianga. Siku zilizofuata, ugunduzi wa matendo mabaya ya baba yake zilimbana Sikitu kwa uzito mkubwa. Kuta za kasri ya kifalme ambazo hapo awali zilikuwa kimbilio lake, sasa alihisi kama ni gereza lililomkaba. Kila kona, kila kivuli kilichoonekana kilionekana kama kinamnong'oneza kuhusu usaliti ulikuwa umefichwa kwa muda mrefu. Alishindwa kutoroka taswira ya mama yake Jonathan, mwanamke mrembo mzuri, lakini pia mwanamke ambaye alikuwa na asili ya Kitandililo, naye alikuwa ni Mbena kutoka katika lile eneo. Wote walikuwa wakiongea lugha moja na wakisalimiana kwa salamu moja. Lakini mwanamke huyo alibomolewa na mapenzi yasiyo na huruma ya baba yake. Tamaa za mfalme Mgimba ndizo ambazo ziliweza kufanya maisha ya yule mama kuondolewa kabisa pale katika kile kijiji. Wala hakuweza kupuuza uhusiano usiopingika kati yake na Jonathan, lakini pia Sikitu hakuweza kupinga historia iliyoandikwa kama maumivu makubwa. Sikitu alitembea kwenye bustani za kasri, mawazo yake yakiwa ni tufani kubwa isiyo na utulivu. Harufu ya yasmini ilienea hewani, lakini haikumpa faraja ambayo alihitaji. Rangi za angavu, rangi za maua mazuri zilionekana kufifia, uzuri wake ukipotea kutokana na uzito wa fikra zake. Alikuwa amechanganyikiwa kati ya mapenzi yake na Jonathan na usaliti wa kina aliyohisi kutoka kwa baba yake. Mapenzi yake kwa Jonathan yalikuwa yamechipua katika mazingira yasiyotegemewa. Kliniki ndogo, kitendo cha huruma cha ghafla, yalikuwa yamekuwa na kustawi hadi kuwa kitu ambacho hakutarajia, kitu kilichomfanya ajihisi mwenye uhai na hatia kwa wakati mmoja. Jonathani alikuwa amempa kitu ambacho hakuna mwanamume mwingine aliwahi kumpa. Mbali na mapenzi, Jonathan alimpa uelewa, Jonathan alimpa heshima, Jonathan alimpa upole. Alimwona Sikitu sio kama binti wa mfalme, si kama ishara ya mamlaka ya kifalme, bali kama mwanamke mwenye ndoto, mwanamke mzuri mwenye mvuto, mwanamke mwenye hofu na matamanio yake binafsi. Jonathan alimuonyesha Sikitu kuwa mapenzi yanaweza kuwa zaidi ya wajibu ama mzigo fulani wa kifalme. Mapenzi yanaweza kuwa muunganiko wa roho, muunganiko wa moyo, muunganiko wa hisia, hali ya kushirikiana na kuelewana kwa kina. Lakini sasa akifahamu historia iliyounganisha, moyo wa Sikitu haukuwa na uhakika tena. Uhusiano uliowahi kuwa huru na safi sasa ulikuwa mgumu, mzito kwa sababu ya uovu wa baba yake. Je, bado angeweza kumpenda Jonathan akijua kina cha maumivu aliyosababishwa na baba yake? Je, angeweza kupatanisha upendo wake kwa Jonathan na ukweli wa uhusiano wao wa kihistoria, uhusiano uliotiwa doa na dhambi za baba yake? Sikitu alisimama kando ya bwawa dogo lililokuwa karibu na kasri, akitazama taswira yake kwenye maji tulivu. Uso wake ambao mara nyingi ulikuwa na utulivu na ustahimilivu, lakini sasa ulionekana kugawanyika, umechanganyikiwa. Binti wa kifalme aliyejua daima maisha ya kifalme, binti wa kifalme aliyemjua daima baba yake, alionekana kupotea, akififia na kubadilishwa na mtu aliyekuwa katika mapambano ya kujitambua katikati ya machafuko. Alinyosha mikono yake, vidole vyake vikigusa uso wa maji na kutazama mawimbi madogo madogo yanayoenea yakikaribia taswira yake zaidi. Je, aliweza kumsamehe baba yake? Je, angeweza kumkubali mfalme huyo kama baba yake? Mtu ambaye alikuwa ameumiza maisha ya wengi akiwemo mama yake Jonathan, mama mkwe wake, mama mzaa chema. Nyie? Sikitu daima aliishi kwa kuamini kwamba familia ni kitu kitakatifu, kwamba damu ni yenye nguvu kuliko kitu kingine chochote. Lakini sasa alipoangalia maji yaliyoyumba mbele yake, alitambua kuwa wakati mwingine damu ndiyo iliyoweza kuleta mpasuko mkubwa zaidi. Mfalme ambaye aliwahi kumheshimu sasa alikuwa ni mtu ambaye hangeweza tena kumwamini wala kumheshimu.
Machozi yalijaa machoni mwake, uzito wa hisia zake ukimtishia kumvunja moyo. Alitamani urahisi wa maisha ya awali kabla ya ukweli kuhusu dhambi za baba yake kuvunja ndoto zake. Lakini ndani yake alijua kuwa yaliyopita hayawezi kubadilishwa. Haijalishi alivyotamani, ukweli ulikuwa tayari umefichuliwa na hakuweza na hangeweza tena kurudi nyuma. Hakuna alichoweza kufanya kuondoa maumivu aliyoyajua sasa kuhusu mama yake Jonathan na uhalisi wa giza lililoshikilia hatima ya familia zao. Kila mara alipomfikiria Jonathan, huzuni na uhamisho wa mama yake kuondolewa katika kijiji chake ulimwandama, na alijiuliza ikiwa mapenzi yao yanaweza kuwepo bila kivuli cha matendo ya baba yake kuandama. Sikitu alikuwa amenaswa kwenye mtandao aliyounda yeye mwenyewe. Upendo wake kwa Jonathan ambao kwa sasa ulikuwa umefungwa na hatia, na uaminifu wake kwa baba yake uliokuwa unayumba kila siku kama mlevi ambaye anapiga hatua 10 mbele na anapiga hatua moja mbele na kurudi hatua 10 nyuma. Moyo wake ulilia kwa jina Jonathan, kwa mtu aliyekuwa licha ya giza la historia yake alivutwa na nguvu yake, ujasiri wake wa kupigana licha ya kila kitu alichokipitia, na bado aliogopa kwamba mapenzi yao yalikuwa yameandikwa kushindwa kwa sababu ya historia iliyounganisha. Maumivu ya usaliti aliyohisi kutoka kwa baba yake pia alikuwa makali, mtu ambaye alimtazama kama kiongozi mwenye busara, kama mfalme mzuri aliyemlea kwa misingi ya heshima na hadhi. Lakini mfalme huyo alikuwa chanzo cha mateso yake. Matendo yake yalikuwa yameharibu maisha ya wengi, na sasa ni Sikitu aliyebeba mzigo wa matokeo yake. Je, angeweza kumsamehe baba yake kwa kile ambacho alimfanyia Jonathan na mama yake? Je, angeweza kumsamehe kwa maumivu aliyomsababishia yeye mwenyewe? Kadri siku zilivyoendelea kupita, moyo wa Sikitu ulizidi kuwa mzito. Alitumia saa nyingi akizunguka ndani ya chumba chake, mawazo yake yakimkimbia bila kupata suluhisho. Mapenzi yake kwa Jonathan yalihisi kama baraka na laana kwa wakati mmoja. Muunganiko mzuri uliotiwa doa na historia ya maumivu. Je, wangeweza kuponyoka katika giza lililowazunguka? Je, angeweza kumpenda Jonathan bila mzigo wa dhambi za baba yake kuwa mzigo wake pia? Alikuwa ameketi dirishani usiku mmoja akitizama nyota zilizong'aa angani. Sikitu alifanya uamuzi, hangeweza tena kuishi katika hali ya sintofahamu. Moyo wake ulikubali yaliyopita yalikuwa yamepita. Mzigo waliopita ulikuwa mzito sana kuyabeba peke yake, na ilikuwa wakati wa kuukabili uso kwa uso, ana kwa ana. Hangeweza tena kumpenda Jonathan kwa siri, kuficha nyuma upendo wake. Hata kuta za kasri zisingeweza kumzuia wala kujifanya kwamba ni kila kitu kwake ama kila kitu kilikuwa sawa pia. Ukweli ulipaswa kuwekwa wazi bila kujali gharama yake. Moyo wake ulimlilia Jonathan kwa maisha walioweza kuwa nayo pamoja, lakini Sikitu alijua kuwa ilimbidi awe na nguvu, ilimbidi akubali ukweli mchungu kwamba mapenzi sio kila mara yatatosha kushinda madhambi ya zamani. Na bado licha ya uchungu aliohisi, alijua pia mapenzi ndiyo pekee yanaweza kuponya majeraha ambayo yeye na Jonathan walikuwa wameyapata. Akiwa anapumua kwa shida, lakini alijipa ujasiri. Sikitu alisimama kwenye dirisha na kufuta machozi yake. Wakati wa kukaa kimya ulikuwa umekwisha. Ilimbidi kufanya maamuzi aliyohisi kwamba ni maamuzi sahihi. Japo alitamani kila kitu kiweze kuondoka ndani ya usiku mmoja, lakini Sikitu alijua jambo moja kwa hakika: alihitaji kutafuta njia ya kumpenda Jonathan, kufanya amani na yaliyopita na kutengeneza mustakabali wake yeye mwenyewe. Na hapo tu hangeweza kuachilia mkanganyiko uliokuwa ukimfuata kwa muda mrefu. Njia iliyokuwa mbele ilikuwa ngumu, lakini Sikitu alikuwa tayari. Wakati wa kufichua ukweli umekwisha. Wakati wa ukweli ulikuwa umefika. Ni lazima aseme, ni lazima azungumze, ni lazima aweke wazi vitu gani ambavyo vilikuwa vipo. Na wakati wa kufanya maamuzi ambayo yangemwelekeza katika maisha yake mapya ulikuwa ni sasa. Unataka kujua kitu gani ambacho kiliendelea? Ungana nami mwandishi na msimulizi wako Samuel Ernest Vyanga katika simulizi nzuri ya Malkia wa Kitandililo, ikiwa hii ni sehemu ya 6. Tafadhali sana ninakusihi uweze ku like, kusubscribe, lakini pia pamoja na kushare na watu wengine katika channel yetu ya Mkongo Mastory. Tafadhali sana tunaomba utu like, tunaomba usubscribe ili tuweze kufikisha subscribers 1000. Tunaamini nguvu tunayo, tunaamini nia tunayo na tutaweza kufika. Mpaka wakati mwingine, endelea kutufuatilia katika stori zetu nyingine. Ndimi mwandishi na msimulizi wako Samuel Ernest Vyanga. Uwe na siku njema na uwe na wakati mwema, usiku mwema kutokana na mazingira ambayo upo. Tunakupenda,